Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na Asas.
Ah, Nishai.
Niambie.
Mambo hivi bwana.
Ndugu bwana, unanivuruga vuruga rafiki yangu.
Hapana, maswali yananichanganya kichwani bwana, kutafuta Nishai bwana.
Mimi nimeshiba, kwani nikishiba sitaki kuongea sana.
Na jambo moja tu Nishai.
Niambie.
Eh bwana, hivi watu wengi wanazungumza kwamba mapenzi ni upofu. Hivi ni kweli?
Wazee wa zamani wanakuambia mapenzi ni upofu.
Eh?
Mapenzi ukipenda uoni, ukipenda usikii. Ndio maana wanauliza wanakuambia hivyo umempendea nini? Ndio wanakuambia hivi anachonipa hamjui.
Kweli kweli kweli.
Na ukimpenda mpenzi wako unamwona kama ananukia. Ana marashi.
Kweli.
Kabisa. Sasa ndugu mwandishi, muachane sasa.
Eh.
Sijui alfa bebelo tokeaga wapi.
Eh?
Ananuka kama bebelo.
Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na GSM Mall.
Chai.
Niambie.
Asa kwa safi kwema bwana.
Mambo endaje? Mbona niko soni bana, hebu shusha bana, vipi wewe? Mimi nataka kuonekana, nataka kuuza sura vipi wewe?
Ah, naona kuuza sura.
Au wewe unataka kuni mimi naondoka zangu basi.
Ah, basi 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 Nishai. Sorry sorry Nishai.
Niambie.
Safi. Eh bwana, mimi sasa vijana wameniagiza bwana. Waniambia kwamba bwana, hebu ongea na Nishai bwana kuhusu sisi maskini, je, mapenzi yetu yakoje bwana?
Mapenzi mjomba na changamoto.
Ndio.
Na ukute mfano kama una hela ndio changamoto inazidi.
Eh?
Umeelewa? Ukute sasa huko kwenye mahusiano.
Eh.
Mahusiano pia changamoto, mapenzi na changamoto.
Kabisa.
Una mpenzi wako. Changamoto inakuwa ni kwamba kila ukitaka kuonana na mpenzi wako, yeye anaomba hela.
Eh. Ndio.
Ukitaka kuonana naye tu baby njoo, yeye anaomba hela.
Ndio.
Ndugu mwandishi, ukiona mwanamke namna hiyo, huyo sio mwanamke.
Kumbe nani?
Una date na conductor.
Eh?